Zaidi ya bilioni 14 tunahakikisha kwamba ziende kuwafikia wanyonge, ziende kuwasaidia kama dhamira ya Mheshimiwa Rais alivyoiweka ya kuhakikisha mikopo hii inakwenda kuwasaidia wale ambao wameshindwa kupata fursa za kibenki waweze kupata fursa kupitia serikali yao. Naomba tumpigie makofi mengi sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameitambua, na hata mapungufu aliyoyaona tuliokuwa tunafanya zamani tumeenda kuyasahihisha. Sasa tumekuja na mfumo mpya ambaye ni imani yetu itaenda kuwasaidia walio wengi. Niwahakikishieni kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tutakwenda kusimamia maagizo ya Mheshimiwa Rais ya matumizi ya nishati safi ya kupikia, na tumekubaliana kwenye halmashauri tunakwenda kuanza kusimamia kwa vitendo. Tunataka vitendo vitangulie kuliko maneno. Na pia kwenye masoko yetu tunataka tuyaone mabadiliko ya kina mama kutoka kutumia mkaa kwenda kutumia gesi. Ushahidi unatuonyesha anaweza kusevu shilingi 15,000 kwa wiki anapokwenda kutumia mkaa na anapokwenda kutumia gesi. Lakini pia ule mtungi wa gesi unamsaidia kutumia kwa wiki 3, lakini mkaa anatakiwa kununua kwa shilingi 15,000 kila siku. Nikupongeze mkurugenzi na timu yako kwa kuamua masoko yote ya katikati ya jiji la Dar es Salaam. Mama zetu wote wanaopika na baba zetu maeneo haya wanakwenda kupata mkopo wa nishati safi ya majiko ya kupikia kina mama. Tuwapigie makofi sana. Ndipo utakwenda kumkomboa mama huyu, ndipo utakwenda kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais la kuhakikisha unawasaidia. Na hawa mama zetu na babalishe ambao wako Dar es Salaam hapa katikati ya jiji ndio wanaowalisha zaidi ya watu milioni 3. Tujiulize leo hii, hata ndugu zangu ninyi waandishi wa habari, ni wangapi wakitoka wanaenda kwenye mahoteli makubwa kula? Wengi wetu tukitoka hapa tunaenda kwa mamalishe na babalishe ndio tunapopatia chakula. Na wote tunaokuja Dar es Salaam tunawategemea hawa mamalishe na babalishe. Kama hawa tukiwakomboa kwa matumizi ya nishati safi ya kujipikia, ya kuwapa majiko bora yanayowafaa kwa ajili ya kupikia, maana yake sisi tutakuwa tumeitikia wito wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni imani yetu mafunzo ambayo tutakayo kwenda kupata leo na kesho yatatusaidia watu wetu na wafanyabiashara na wajasiriamali kukua, kustawi kiuchumi. Ni imani baada ya mafunzo na baada ya mikopo mtabadilika, ili wale wanaokwenda kukopa waweze kurejesha fedha zao. Lakini jambo la pili ni kuweza kujua sheria na taratibu za mikopo. Amesema mkurugenzi wetu wa jiji la Dar es Salaam, mikopo sisi tuliokuwa tunatoa zamani ni tofauti na sasa tunakwenda kutoa. Tunashirikiana na taasisi za kibenki kwenda kutoa fedha. Wengi wanauliza, wanataka kujua namna gani wanapata mikopo. Ndugu mkurugenzi na ndugu viongozi, walikuja mama zangu ambao ni watumishi kutoka maeneo mbalimbali, walikuja ofisini. Ni wasomi, wengine ni wanasheria, hawajui namna gani wanaweza kupata mikopo ya halmashauri. Huo ni ukweli ulio wazi. Wengine wameishia wakilalamika kwamba hatujui na mikopo hatupati, ni kwa sababu hawapati nafasi ya kwenda kujifunza namna gani unaweza kukopa mikopo ya halmashauri. Hivyo leo hii ni siku muhimu ambazo watu wanaweza wakajua sheria, taratibu za kupata mikopo hii ya halmashauri, lakini kujua namna gani wanaweza wakaanza kurejesha na marejesho yao ya fedha hizo ambazo wanaweza kupata.
Halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam na wilaya yako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuliteuliwa kati ya halmashauri 10 za mfano ambapo mikopo hii sasa itakwenda kutolewa kwa njia ya kibenki. Ni utaratibu ambao kimsingi unaziweka salama fedha za serikali, lakini utaratibu wa utoaji unakuwa na uhakika kwamba anayepewa mkopo ni mhusika kwenye vikundi hivyo. Lakini hata utaratibu wa marejesho na wenyewe utakuwa unajulikana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaamini ndani ya jiji la Dar es Salaam, ndani ya wilaya yako, baada ya dirisha hili kufunguliwa mwezi wa 7 rasmi na Mheshimiwa Rais, Tumepitishana kwenye mafunzo sisi wataalamu, na uzuri ni kwamba katika mwongozo mpya huu wa utoaji wa mikopo, ofisi yako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya inahusika moja kwa moja, na hivyo tunaamini ulinzi wa fedha hizi utakuwa ni salama. Lakini dhamira yetu tukasema hapana, hatuwezi tukaanza kutoa mikopo hii bila ya wananchi hawa kufahamu. Tumekuwa na mafunzo kwenye kata zetu zote 36, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na tukasema tuwe na hitimisho, na tunakushukuru sana kwa kuridhia kwako kufika kwa ajili ya kuzindua siku mbili hizi ambazo zitakwenda kutoa dira zaidi ya utoaji wa mikopo ya asilimia 10.